Mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview, na leo hii tupo na striker wa mpira mwite Eliuta Mpepo. Tupo naye na tutazungumza naye mengi sana kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuwa tunagomea. E bwana Mpepo, mambo vipi ndugu yangu? Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
E bwana, asante sana mtazamaji. Huyu ni Eliuta Mpepo, kuna mengi ya kuzungumza, lakini awali kabisa Eliuta Mpepo, tunataka Watanzania na watazamaji wa BonaTV na Bona Sport waweze kumjua kwa ufupi Eliuta Mpepo ni nani.
Eliuta Mpepo ni mchezaji wa mpira wa miguu ataka. Nikimaanisha ataka ni kwamba kipande chote cha mbele. Ya.
Huyo ndo Eliuta Mpepo kwa ufupi kabisa, ni ataka ambaye ni mshambuliaji ama mchezaji kwenye nafasi zile zote juu za ushambulizi. Bwana Eliuta Mpepo, historia yako inaonyesha Friends Rangers, inaonyesha Mbeya Kwanza, inaonyesha Tanzania Prisons, inaonyesha Singida United, kisha hapo unagonga visa moja kwa moja mpaka nchini Zambia kucheza klabu ya Bulletcom ya Zambia, au sio bwana? Lakini sasa tunaona uko kwa mkopo pale nchini Msumbiji. Hii safari ina mafundisho gani kwa kijana ambaye anaangalia BonaTV wakati huu?
E bwana, ina bahati ya asilimia ndogo, lakini ina uvumilivu wa asilimia nyingi zaidi. Ni kwamba mara nyingi watu ambao wanapambana huku chini kwa matarajio ya kucheza ligi kuu wanaamini ya kwamba kila unapokwenda kucheza lazima upate pesa. Si hivyo. Ndio maana nikasema uvumilivu wa asilimia nyingi na bahati ya asilimia ndogo. Namaanisha kwenye uvumilivu kuna mazoezi binafsi, kuna uvumilivu mazoezi ya mwalimu ambayo hujawahi kukutana nayo katika level hiyo ambayo unakuwa umeifikia. Kuna uvumilivu kwenye masimango ndani ya mpira, kuna uvumilivu wa kukosa nafasi, kuna uvumilivu wa kwenda kutopata chochote kwa kutegemea makubwa mbeleni. Ndio namaanisha uvumilivu huo.
Nimependa hiyo ambayo umezungumza, kuna wakati unacheza upate chochote, lakini tumezoea kwa mpira wetu wa Tanzania kwamba baadhi ya wachezaji bora ambao wanatoka nje ya Tanzania wengi tunaamini wakitoka Simba na Yanga au na Azam kwa sasa ndio wana nafasi kubwa ya kufanikiwa kwenye maisha ya mpira huko mbele, lakini wewe hujapita kwenye ngazi hizo za mpira. Kwa kweli kuia rahisi au ugumu kwa kiasi gani kutokea Singida Prison leo hii mpaka huko nchini Msumbiji?
Kwanza yalikuwa ni mipango yangu, lakini pia kakangu ambaye alikuwa ananiongoza mpaka hii leo, alikuwa ni mtu ambaye akinishauri kila wakati kuto kufikiri juu ya Jangwani wala Msimbazi, na hicho kitu kilijijenga ndani ya kichwa changu na ni kitu ambacho always nimekuwa nikifurahia kwenye maisha yangu.
Kuna mazungumzo yanazungumzwa hapa kwamba Eliuta Mpepo amekuwa akifuatiliwa sana na klabu mbili za mjini Dar es Salaam, ndugu mapacha wa Yanga pamoja na Simba, kwa mara kwa mara tangia huko Zambia au mpaka sasa huko Msumbiji, ukiwa kwa mkopo kwenye klabu ya daraja ya kwanza la nchini Ureno. Simba na Yanga zimeonekana zikikufuatilia sana. Kuna ukweli gani katika hili? Ni kweli Simba na Yanga wamekuwa wakikutafuta muda kwa muda?
Kwenye mpira maneno yapo, tumekuwa tukiona hata nchi za watu, hayo ni maneno. Of course kitu kikubwa ambacho mimi nakifanya ndani ya uwanja ni furaha kusikia kama hivyo, kama wewe unavyosikia na mimi ndivyo ninavyosikia. Ni furaha kusikia kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza juhudi, kama yanasemwa basi yanifikie mimi.
Ina maana utakuwa Simba na Yanga hawajawahi kukua pro, hawajawahi kukutaka kusajili watu wote? Kuwa mkweli bwana Eliuta Mpepo, tunaongea kuhusu soka.
Hayo ni ya nyuma. Hayo ni ya nyuma wakati nacheza ligi ya Tanzania na kipindi fulani, lakini ni vitu vya kawaida kwenye mpira, hasa ukiwa mchezaji, moja ya kazi yako na kutakiwa na vilabu vikubwa kama hivyo, huwa ni of course yalikuwepo nyuma, yalikuwepo ya.
Tuna sekeseke kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona wachezaji wengi wanakwenda nje alafu wanarudi wanakuja kucheza vilabu vya ndani. Tumeona Kichuya alikwenda nje amerudi sasa hivi yuko Simba, kina Chilunda wamerudi nyumbani tena wanacheza mpira wa ndani. Unafikiri kama taifa, hasa kwa sisi wachezaji, wanakuwa wapi wachezaji wa kizawa kwenda kuvumilia maisha ya nje ambayo nyinyi upo mpaka sasa hivi?
Bwana, kidogo ni changamoto, na kuna wakati kwenye maisha ya mpira unaweza kukutana na mazingira rafiki na wakati yasiyo mazingira rafiki. Changamoto kubwa pengine ambayo kwa mimi naifahamu ni hiyo maisha binafsi.
Na urafiki wa mazingira yale uliyoyakuta. Na pengine kuna sababu nyingine nyingi. Ujue kila mtu ana sababu zake binafsi, eh. Utasikia huyu atasema lile kuhusu nje tofauti na nyumbani, huyu utasikia huyu atakwambia hili nyumbani zaidi bora kuliko, lakini uhalisia ni kwamba aina yetu ya maisha tunayoyaishi na matarajio watu wanayotarajia kwa pale unapokuwa nje na uhalisia wenyewe ndio unakuja kuleta changamoto ya mtu kuamua kwamba ni bora nibaki nyumbani. Kwa hiyo ile hali ya uvumilivu wa nje na hali halisi unayokutana nayo iwe pengine ya kipato, mara nyingi ndo huwa hivyo. Na ukizingatia watu walioko mgongoni, unajua mara nyingi familia zetu za Kiafrika wachezaji sio watu wanaotoka kwenye familia bora. Kwa hiyo ukishalifikisha jina lako pahala fulani, mtu anategemea makubwa. Kwa hiyo ule mzigo ambao mtu unaufikiria na ile hali ambayo unakutana nayo nje na maisha ya nje ya gharama, of course maisha ya nje ni ya gharama. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa bora ningerudi nyumbani tu nikajikaza nyumbani, afu yawezekana nikaishi bora kuliko nje. Lakini sifikiri kama ndo sababu za wao kurudi nyumbani. Sifikiri. Kila mtu ana aina zake aina yake ya changamoto ndio lomsababishia kurudi nyumbani. Ya, ni hivyo. Kwa siwezi kuongelea kwa nini wenzangu wamerudi nyumbani, hapana. Lakini kila mmoja aina yake ya changamoto, yeye ndo anaifahamu zaidi.
Mbwana Samatta tunaojua mshahara wake anapata kwa kiwango gani, anapata kwa muda gani. Nataka tusikie kwa Eliuta Mpepo, wewe mshambulizi, ne? Tutaka tujue huko ulipo ugaibuni, huko unapocheza mpira nje ya Tanzania. Vipi mzee, mshahara unachukua shilingi ngapi baba?
Ni ngumu kwa kuliongelea hilo jambo. Ukiongelea Samatta unauongelea mpira duniani. Ndio maana unajua kiasi gani anapata kwa wiki, kwa siku. Wakati uko Mazembe ulikuwa watu walikuwa wanasema labda anapata kiasi hiki, unakumbuka? Kwa sababu ilikuwa ni Afrika.
Na tuseme hivi, haya Mpepo anapata labda shilingi ngapi?
Hapana, ni jambo gumu, ni jambo gumu kuliongelea hilo swala. Lakini ukiwa mpira wa nchi za Ulaya, of course nina mkataba na timu hiyo, lakini niko kwa mkopo kwa kipindi hiki hapa Afrika bado. Kwa hiyo nitakapokuwa nimevuka kwa kipindi changu, baada ya kuisha kipindi changu, nafikiri itakuwa wazi, lakini kwa kipindi hiki bado.
Ngoja tuzungumze kitu tofauti kidogo. Nikitizama t-shirt yako, kameraman wangu nadhani unaiona hii t-shirt imeandikwa, hebu nisome mwenyewe.
Hii imeandikwa Mpepo 11.
Ehe, hii Mpepo 11 hii ni bidhaa yako ya biashara kama unavyoona Nike wako na kina Cristiano Ronaldo na kina Lionel Messi. Hii Mpepo 11 hebu tuambie ni nini?
Hii ni logo yangu mwenyewe ambayo nimedesign mwenyewe, Mpepo 11 ama Mpepo 11, na ni logo ambayo mimi naipenda na nimekuwa nikiivaa mwenyewe. Kaka zangu, rafiki zangu kama Ditra Mchimbi, nakumbuka alikuwa anahojiwa, alikuwa amevaa Erasto Nyoni na baadhi ya watu, lakini sio bidhaa ambayo iko sokoni pengine na inauzwa, ni logo tu ambayo kwa sasa napenda kuivaa mwenyewe na baadhi ya rafiki zangu. Hata wewe ukihitaji utapata.
Siwezi kuacha kuhitaji.
Utapata.
Sasa tumeona wenzetu wachezaji wakubwa duniani huko, ule muda ambao wapo kwenye piki kama wakati wako, wamekuwa wakifanya sana uwekezaji kwenye mambo ya nje ya uwanja na kupata fedha nyingi na kuwa matajiri wakubwa. Hujawaza hicho kitu kwenye hili jambo lako, hii kwenye hii logo yako?
Kila kitu kina mwanzo. Kila kitu kina mwanzo. Ndio maana nimeongelea kwamba kwa wakati huu mimi navaa mwenyewe na baadhi ya rafiki zangu wa karibu wanavaa, na nimejaribu kuona ndugu yangu, kakaangu ameweza kuthubutu, Mohamed Hussein Tshabalala M15 amethubutu na anafanya, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ameshatuanzishia njia na mimi wengine tutafuata pia hapo mbeleni.
Eliuta Mpepo ameendelea kumwaga mchele hapo kwenye kuku wengi. Na mtazamaji wa BonaTV, hii ni exclusive, nataka nikupe kali kuliko zote. Eliuta Mpepo, Simba mbele katika nafasi ya ushambuliaji ambao wewe ni mshambuliaji. Simba mbele kuna John Bocco, pamoja na Meddie Kagere. Upande wa Yanga pale mbele wamekuwa wakicheza mara kwa mara wanabadilishana, lakini mara nyingi tutamwona Ditram Nchimbi rafiki yako, mshikaji wako, pamoja na Tariq Seif pamoja na Papa Molinga. Nataka katika safu ya Simba mchomoe mtu uingie wewe. Chomoa mtu babu uingie.
Namchomoa Kagere.
Kwa nini Meddie Kagere?
Meddie Kagere ni finisher. John Bocco anaweza kutengeneza. Kwa hiyo namchomoa Kagere kama finisher, namwacha John Bocco kwa sababu anaweza kutengeneza, anaweza kufunga. Kwa hiyo naweza kupata bahati ya kutengenezewa, naweza kupata bahati ya kutengeneza.
Kwa hiyo unamchomoa Meddie Kagere top scorer mpaka sasa VPL, na unaingia wewe na una fit kwa sababu unacheza na Bocco ambaye anaweza kutengeneza nafasi, au sio?
Yeah.
Wenzetu Yanga unamchomoa na unaingia wewe.
Molinga namchomoa.
Kwa nini Molinga?
Namchomoa Molinga, umenipa nafasi moja. Yeah, namchomoa Molinga, namwacha Ditram. Kinawaka.
Unacheza na Ditram.
Nacheza na Ditram. Kwa sababu kwanza Ditram ni fighter.
Bwana,
Mi pia ni fighter. Kwa hiyo atanitengenezea, nitamtengenezea.
au sio?
Maisha yanaenda.
Bwana, sio maneno yangu. Maneno ya Eliuta Mpepo, mshambuliaji wa mpira haswa. Simba anamchomoa Meddie Kagere, Yanga anamchomoa Papa Molinga. Bwana, ni beki gani kibongo bongo ulikuwa upendi kukutana naye? Au ukikutana naye unasema leo kitawaka?
Haya bwana Erasto Nyoni.
Kwa nini?
Ana akili nyingi sana.
Kwa alikuwa siku ambayo mnakutana na ukiwa Singida, ukiwa Prison, siku ambayo mnakutana na Simba alafu unawaza Erasto Nyoni unasema du, shughuli itakuwa kubwa.
Jamaa anamjua mpira, alafu anajua mpira na control, anaweza kufanya chochote wakati wowote. So moja kati ya mechi ambayo nilienjoy kukutana na Erasto Nyoni, lakini pia of course yeye pia alienjoy kukutana na bwana mdogo, ni tunacheza na Prison na Simba Mbeya. Dakika
Na tena Mbeya mko wagumu sana nyinyi.
za mwisho John Bocco anatufunga. Nakumbuka ile ilikuwa Michael Ismail. Michael Ismail umepigwa mpira. Michael Ismail kwa lengo la kwenda kuutoa ule mpira ukamgonga vipi sijui, ukamrudia John Bocco alitani. Ile ni mechi ambayo of course ilituuma sana kama wachezaji. Yaani ule mpira ulimgonga ukamrudia John Bocco akatani akatufunga lile goli.
Mechi.
Mechi imeisha goli 1-0.
Lakini wewe na Erasto Nyoni shughuli ilikuwa sio ndogo.
Lakini mechi ile ilikopo Erasto Nyoni na Kotei. Nakumbuka mechi ile Kotei alikaa chini.
Felix Kotei alikaa chini.
Nilimkalisha chini. Lengo langu nipige kibao mpira uende upande wa pili. Ukamkuta Manula ameenda sehemu sahihi. Mpira haukwenda sehemu sahihi, ila Manula alikuwa sehemu sahihi. Mpira ulimfuata Manula. Of course hivyo. Yeah.
Nimependa alipozungumza kwamba hiyo mechi na Prison, na Prison ni timu moja wapo sumbufu sana ikicheza na Simba na Yanga kule Sokoine jijini Mbeya. Bwana, ni maisha. Na sasa hivi tupo kwenye karantini sio kwa lazima ya serikali ya kukaa bila soka kwa takriban siku 30. Kwenye mziki nataka uniambie, wewe unapenda unamkubali mwanamuziki gani na unapenda nyimbo gani?
Nampenda Diamond Platnumz.
Nini?
Diamond Platnumz.
Kwa nini tena?
Na enjoy muziki wake.
Nyimbo gani ambayo unaikubali zaidi kutoka kwa Diamond?
Je, utanipenda?
Oh. Unganisha doti mtazamaji. Je, utanipenda ndo wimbo bora wa Diamond kwako? Kwa nini wimbo huo labda sio wimbo nyimbo nyingine, sio Baba Lao, sio nani, sijui nini na nini?
Bwana Diamond mle kaongelea kama maisha halisi fulani hivi kwenye kuishi unapokuwa top. Kwa sababu unapokuwa top, mambo mengi yanatokea, unakutana na watu tofauti tofauti na maisha tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri kayaongelea maisha halisi ya mtu anapokuwa top. Naipenda hivyo, naipenda hivyo kwa sababu jamani, genius.
Jamani nani?
Ni genius.
Mtazamaji, jamaa anasema je, utanipenda? Ukilinganisha, ukisikiza story unajua Eliuta Mpepo kafika eneo fulani hivi. Sasa nahisi kama unapata shida hivi kujua Kama labda huyu ananipenda au vipi? Au wewe unasemaje kuhusu ile? Au unazungumza maisha yako sasa?
Hapana, mimi napenda ngoma.
Au ndugu yangu, nataka nijue kwamba labda kuna mtu unashindwa kujua anakupenda kupendi. Mwaga chuma beti ndugu yangu.
Hapana, hapana. Hapana. Hamna. Naipenda ngoma. Ngoma ni bonge la ngoma. Yaani kama hujaisikiliza ile, unasikiliza si ngoma gani juu juu, isikilize ile ngoma.
Kwa sababu mimi unajua sijafika eneo fulani, hata nikisikiza naona kama haitanipa kitu, ila kwa sababu wewe umefika daraja fulani na hisi kuna muda unajiuliza twenzetu bwana mchumba.
Maisha binafsi.
Maisha binafsi bwana. Huyu ni Eliuta Mpepo. Kuna jina moja nataka uniambie, mwalimu wako wa kwanza kabisa wakati unaanza kucheza soka, chawa hujafika Premier League, bado upo Kinyerezi, mwalimu wako alikuwa wa kwanza kukutrain ukasema huyu ni sehemu ya mimi kuwa leo, ni nani?
Kivunja.
Iko Bagamoyo kwa sasa eh?
Sasa hivi yuko Bagamoyo. Nampenda sana ule mzee. Yaani sio tu kunitrain. Mimi bado mdogo, ile anatufundisha na Sadala Alipangile. Anatufundisha mpaka sasa inafikia mimi nataka Kinyerezi kwenda Friends. Kuna baadhi ya viongozi walihitaji wapewe walau hata mipira Kinyerezi United ili mimi niende Friends, na bado mimi mdogo, so ikawa kidogo changamoto.
Ili wewe uende
Friends hawakuwa na pesa ya kuweza kuwapa wale mipira. Nakumbuka wakati ule kiongozi alikuwa Kanuti. Kanuti alikuwa ndo kiongozi wa Ilala, nafikiri si Dar es Salaam nini, kitu kama hicho. Nakumbuka yule mzee Kivunja alitoka Kinyerezi, nimekuja naye Kariakoo hapa, ofisi za mpira hapa zilikuwa Kariakoo za Dar es Salaam. Yeye alijicommit kwa kuandika barua, kwa sababu muhuri wa Kinyerezi United kuna kiongozi fulani alikuwa nao akauficha, akauficha ili mimi nisipate barua yenye muhuri kwa ajili ya kwenda Friends Range.
Figisu hizo.
Kwa hiyo hakukubali. Yule mzee akatoka kule akaja kujicommit kwa Kanuti kwa kuandika barua ya kwamba mimi nimemruhusu huyu aende Friends Range. Kwa hiyo ni mzee ambaye siwezi kumsahau.
Mtazamaji wa BonaTV, hii unayosikia sasa hujai kuisikia sehemu yoyote ile. Eliuta Mpepo.
Na hata hapa naweza nikampigia walau hata wadau wakamsikia kama
Sio dhambi. Wakati unamtafuta unaweza ukatuambia ile kitu. Umesema umecheza na Lipangile, ulikuwa naye pale. Pale maeneo yale inasemekana watu wadau wa kule wanazungumza, ulikuwa una sehemu yako ya PlayStation Library. Wakati unapambana sasa na wewe uweze kukimu maisha yako. Nyakati zile ilikuwa unaweza kumanage muda wako kwenye biashara zako, na wakati huo unataka kucheza mpira, wakati bado unasema bado ni mdogo kabisa.
maisha ya kutafuta. Nimeshampata huyo hapa. Mzee, shikamoo.
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Hali salama tu za huko.
Salama. Niko na kipindi hapa. Uko live hapa mzee.
Okay.
Kwa hiyo naomba ongeze sauti kidogo. Umwelezee unavyomfahamu Eliuta Mpepo.
Sawa. Sawa, sawa, haina shaka.
Karibu mzee, tukusikie kuhusu kijana wako. Amekuzungumza hapa ukiwa ni mwalimu wake bora kabisa kwenye zama zake za kuanza kucheza mpira akiwa kijana. Unaweza kutuambia nini? Unaweza kuelezea nini Watanzania kuhusu Eliuta Mpepo?
Eliuta Mpepo ni kijana ambaye mvumilivu kwa mpira. Eliuta Mpepo kaanza mpira akiwa Kinyerezi United, kwa mdogo mdogo, mimi nikiwa namsimamia mazoezi, ambaye ni kocha
Ehe.
ni mchezaji ambaye ni kwanza ana mpira anaujua, anauweza, ni mvumilivu wa mpira.
Ndio.
Kijana ambaye nimekuwa naye mimi anafanya fanya mazoezi, wale timu ya Fresh Ranger wakamuona, kaenda wakamchukua, akawa anachezea Fresh Ranger.
Ndio. Ndio.
Basi ndo mwanzo wake hapo mpaka sasa kawa yeye mpaka anacheza mpira wa ushindani.
Kwa sasa unaweza kumwambia maneno gani ya kumjenga zaidi wakati huu akiwa anaelekea kwenye mafanikio makubwa ya kipaji chake?
Mimi kumjenga kwangu mimi na kumshauri azidi, yani hazidi kujiendeleza, yani mpira wa kila siku anajifunza, sababu kitu chochote ukiwa na kipaji bali usiridhike, yaani usijione kama kwamba ushafika mbali, yani jione kila siku wewe kwa kujifunza. Mazoezi anatakiwa asubuhi na jioni, mazoezi ana program, yani afanye mazoezi kwa bidii tu na aongeze discipline, yani discipline ndio aongeze, na maana discipline yake iliyokuwepo ni nzuri, ndio inamsaidia mpaka sasa anafikia mpaka kiasi cha kucheza mpira wa kulipwa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo Aongeze discipline tu ni mpira, yani afike mazoezini kwa wakati, afanye kazi mazoezi kwa bidii, mafanikio atazidi kuyaona zaidi ya hapo alipo.
Naomba mzee nikutakie siku njema na nikushukuru sana kwa support yako kwa Eliuta Mpepo, pia kwa kutupa ushirikiano kuongea na wewe muda huu.
Mimi nashukuru sana, namtakia heri Mpepo, hadi aongeze zaidi ya hapo, yani awe zaidi ya Samatta.
Amin, amin, amin. Tunashukuru kwa dua yako njema kabisa kwa kijana wako huyu.
Haya, shukrani bwana.
Asante sana. Bwana Eliuta, tumemsikia mzee kabisa akizungumza, kocha wako wa kwanza akizungumza vizuri kabisa. Na sisi tunamaliza mazungumzo yetu kama ifuatavyo. Naomba unitajie wachezaji wako watatu bora kwenye mpira wako wakati unacheza wewe na ukiwaona watatu tu bora, unasema hawa watu wachezaji wazuri sana katika maisha yangu ya mpira wakati nikiwaona na nikicheza.
Kwa nyumbani,
Nyumbani zaidi nafikiri itakuwa tamu.
Emmanuel Arnold Okwi.
Kwa nini Okwi?
Jamani, talented sana na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mohamed Ali Samatta. Duma ni mtu ambaye ametokea of course mbali, anajituma.
Duma. Na ukisema Duma kuna watu wengine hawajui Duma ni nani.
Ditram Adrian Nchimbi ni mtu ambaye anajituma, anaonyesha juhudi.
Kwa nini namba 3 wako?
Ukiachana na mambo mengine yote, ni mtu ambaye unaona kabisa huyu anapambania maisha, anaupambania mpira wake.
Anapambania maisha. Kuna watu wanasema wewe, Ditram Nchimbi na Thomas Ulimwengu mnaonekana wachezaji ambao hawapatikani sana Tanzania, fighters, hawakubali kushindwa, lakini pia wanasema mnaamini kwenye kushinda kila wakati. Ni kweli?
Siku zote iko hivyo, iko hivyo.
Siku zote tulikuwa pale Uganda kwenye mashindano ya timu za taifa kwa ukanda wetu huu, na hatukufanya vizuri sana. Mabingwa waliibuka timu ya taifa ya Uganda, na wewe ulicheza kwa mara ya kwanza Tanzania wanakuona ukiwa na jezi ya timu ya taifa. Kwako uliongeza nini kwenye maisha yako ya mpira na una ndoto gani kwenye timu ya taifa yetu ya Tanzania?
Kwangu niliongeza moyo wa uthubutu katika kulitumikia taifa langu, lakini pia niliongeza kitu kikubwa kwenye bendera ya nchi yangu. Sorry. Naamini ya kwamba kupitia kipaji changu Tanzania itafaidika zaidi na uwezo wangu.
Eliuta Mpepo, mshambuliaji hatari kabisa wa Tanzania ambaye anakipiga nje ya nchi. Tunaona ulikuwa nchini Zambia na hapa nchini Zambia kuna wakati ulikuwa mfungaji bora wa ligi yao,
Hapana,
ila ulikuwa mfungaji bora wa klabu yako ambao ulifunga magoli mangapi kwa msimu gani?
kwa klabu yangu ya. Nilifunga goli 5 kwa msimu 2018 2019.
Na ndo hapo timu ya daraja la kwanza kutoka nchini Ureno, jina lake fulani gumgumu kidogo, ndo walikufuata baada ya kuona maajabu yao waliyofanya.
Yeah.
Lakini tunaona sasa hauko Ureno, upo nchini Msumbiji na upo kwa mkopo wa miezi 6, na tunatarajia mkopo kisha utakwenda zako moja kwa moja nchini Ureno. Lakini ukiwa nchini Ureno sasa na timu yako umefanikiwa kuipa ubingwa kwenye ngao ya jamii kwa kuifunga UD Songo kwa penalty, na penalty ya mwisho inasema wewe ndio uliiweka nyavuni kwa hapo ushindi timu yako ambayo unacheza kwa mkopo, na ukiwaadhibu wale wabaya wa Simba. Wanajua watazamaji, UD Songo ndo aliitoa Simba kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika kwa msimu huu unaoelekea mwishoni. Kwa hiyo nataka nijue maisha ya mpira Zambia, Msumbiji. Ukiwa Msumbiji, changamoto kubwa nini? Hebu niambie chakula, lugha, nini ambacho kinakuwa kinakusumbua ukiwa nchini Msumbiji kwa sasa?
Cha kwanza ni lugha, wale wanaongea Kireno. Kwa hiyo ni lugha ambayo nimekwenda kuisikia kule ikiongelewa kila pahala. Na wao ukiongea Kiingereza wanakukimbia kabisa. Wanakukimbia, yani hawajui.
Vipi kuhusu chakula?
Chakula ni changamoto. Chakula ni changamoto sana, ndio maana nikirudi nyumbani miogo, maharage, chapati kule sivipati.
Kila kitu. Oh.
Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Yeah. Na utofauti wa ligi ya huku na kule, wale wana viwanja vya nyasi bandia vingi.
Miundombinu mizuri ya kwao.
Kwa nyasi bandia inachosha, inaumiza.
Inachosha,
Inaumiza. Kwa hiyo ni
na hasa ikiwa kwenye nchi yenye joto, na naamini Msumbiji pia.
na Maputo, mji tuliopo ni Maputo, una joto la hatari. Una joto la hatari. Yaani kwa hiyo mtu mazoezini unatoka una malengelenge, vidole vinauma.
Kwa hiyo kidogo ni changamoto ndio hiyo, na viwanja vya nyasi bandia, kwa hiyo vinaumiza sana.
Kwa hiyo changamoto ni chakula, lugha na nini. Bwana, kuna swala la misumari. Eti ni kweli kuna misumari kwenye mpira wa Tanzania? Wewe umekutana nalo ile swala?
Mimi sijawahi kukutana nalo.
Lakini umesha kusikia maneno misumari, misumari, misumari.
Kama wewe unavyosikia tu, na mimi ndio hivyo hivyo.
Ila wewe naamini unaamini kwa Mungu.
Siku zote Mungu kwanza.
Sasa nataka tuambie watazamaji tunaondoka sasa. Tunaondoka hapa na ELIUTA Mpepo. Wakati tunaondoka nataka utuambie Watanzania wanakutazama, mashabiki wako ELIUTA Mpepo, una maneno gani ya mwisho kabisa ya kuwaambia Watanzania na mashabiki wako?
Mimi ELIUTA Mpepo nawapenda Watanzania na nafurahi Watanzania kwa kuendelea kunisupport. Nafurahi Watanzania kwa kuendelea kunishauri, wale wanaopata nafasi, wale wanaonikosoa nafurahi pia, kwa sababu ni moja kati ya kujenga. Na imani katika kujituma, naamini nitapambana kwa lengo kuu la kucheza Ulaya, kwa sababu ndo lengo langu la mwanzo kabisa. Na ili niweze kutimiza lengo langu lazima nijitume kwa njia yeyote ile ili lengo litimie. Sina budi kuendelea kujituma kila siku na kila wakati.
Asante sana ELIUTA Mpepo, mshambuliaji magoli, kwa namna kwamba ameongea maneno mengi sana mazuri hapo kuhusiana na historia yake, umejua na mengi mengineo. Kwa paka kufikia hapa, Bona TV, Bona Sports, Isike Fredi, Eli Kapiti, Eli Kapitano, nipe chafu nikupe safi, chao.